Viongozi wa chama cha ODM wametishia kuvunja mkataba waliotia saini baina yao na serikali ya Kenya Kwanza, wakisema hauna maana yoyote iwapo Wakenya wanazidi kuuawa kiholela, ilhali mojawapo ya maswala yaliyo ndani ya mkataba huo ni kukomesha visa vya utekaji nyara na mauaji. Viongozi hao wamekashifu vikali mauaji ya hivi punde ya mwanablogu Albert Ojwang aliyeuawa kinyama, huku akimtaka naibu wa afisa mkuu polisi Eliud Lagat anayedaiwa kuhusika na mauaji hayo kujiuzulu mara moja. Walisema haya katika shule ya Chiliba, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma.
Tunaambia Rais Ruto, wewe usijitwike mzigo wa watu wengine. Wewe kama hapa katikati mambo yanaleta lukumba, weka line up yako direct kwa ground.
Kama kuna kitu itaharibu siasa ya William Ruto Kenya hii ni kuacha Lagat akawe kazini na yule jamaa bado kwa moshari. Lagat aende nyumbani ndio tuongee hiyo mambo ya siasa ya kesho.
Ule mswada ambao tuliandika na watu wa UDA hauna maana tena, hauna maana tena, hata afadhali turarue tuchome, kwa sababu itawezekanaje? Tumekubaliana kwamba mtasimamisha mambo ya kuchukua vijana kuwapeleka kwenye polisi na kuwaua. Mimi nimesema hata hiyo vitu vingine ile MOU ilikuwa inasema hatutaki sasa.